Tuanze na Sadio Kanouté. Unaonaje kurejea kwa Sadio Kanouté Putin kwa urejeo wake nchini?
Kwa mimi naona ni jambo zuri kwa vilabu vyetu kumrejesha kiungo mzuri kama Sadio Kanouté, na imeleta kama chachu fulani hivi kwa hizi timu zetu mbili, sababu imekuwa Simba na Yanga wanatambiana kwamba mimi na viungo wazuri, wewe na viungo wazuri. Sa Azam FC wenyewe kwa upande wao na wenyewe wameona acha na wenyewe wafanyie kazi hilo swala la viungo hapo katikati. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa ligi ya mwaka kesho katikati patakuwa kuna upinzani mkubwa sana pale katikati, sababu Azam wenyewe kwa katikati wenyewe wamejaza na wanaendelea kuongeza vitu.
Katikati kwa Azam kuna James Akaminko, kuna Wadolf Mtasingwa, kuna Sospeter Bajana na Yahya Zayd. Unaiona nafasi ya Sadio Kanouté kupata nafasi kwenye kikosi cha Azam?
Kwa mimi kama mshabiki wa mpira, hiyo hapo inabakia ni kazi ya kocha. Yeye ndio atapanga nani aanze na nani asianze. Ila kwa mtazamo wa kwangu mimi naona nafasi bado anayo.
Asante. Lakini twende kwenye upande wa sakata la Clement Mzize, mchezaji wa Yanga au mshambuliaji. Unaliona wapi matarajio ya Clement Mzize baada kama itakuwa ni sahihi anaelekea Esperance de Tunis? Unaona ataweza kupata nafasi na kuperform?
Kwa mimi kama mshabiki, mimi naweza kusema nafasi anayo ya kuperform. Sema kikubwa ni kujituma kwa mchezaji mwenyewe. Kwa sababu kwa mshabiki yote ukimuuliza mpira atakwambia nafasi anayo na atacheza na ataperform. Ila yani asilimia kubwa tunabakia tunampa ni mchezaji mwenyewe. Endapo dili likafanikiwa akaweza kutinga kule, kikubwa ni kupambana tu.
Kwa nafasi anayocheza Mzize na umri wake, je, ni muda sahihi wa kuondoka Yanga na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine?
Kwa mimi naweza kusema ni muda sahihi kwa sababu mpira uhitaji mpira yani ni kama nyakati. Nyakati hizi zitakuwa zako, nyakati hizi zitakuwa sio zako. Kwa hiyo mimi naweza kuona ni nyakati sahihi za Clement Mzize kwenda mbele zaidi.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.